Sasa kama wewe ni mteja mpya wa Uber, download app ya Uber kisha weka promo code ya Timamu, utasafiri umbali wa hadi shilingi 6,200 bure kabisa.
Surprise ya nguvu kweli kweli. Niko na msanii mmoja mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Cloud, umenifanyia surprise brother.
Yes brother.
Na nimefurahi sana. Cloud, hebu tuanzie hapo kwanza kwa sababu leo ni mara yako ya kwanza kufika kwenye Papaso.
Hata mimi
Of course tukimzungumzia Cloud wengine wanakujua, lakini kuna mwingine ambaye labda angetaka kujua labda historia yako japo kwa kifupi sana.
ni kweli, ni kweli, ni kweli. Isa Musa Hamisi ndio jina halisi, Cloud 112 jina la ugali, na kwa sasa tuko nchini Sweden kwa ajili ya masomo, lakini tunafanya shughuli zetu hapa hapa nyumbani Tanzania, na kwa sasa nimekuja kwa ujio mpya kabisa, na kama unavyomuona meneja yangu yuko pembeni hapo, Tiko Tiko anakamata kichwa hichi.
Yeah. Cloud, kwa nini umeamua kurudi shule sasa? Unataka ugombee? Kwa sababu tumeona watu wakitaka kugombea ndio wanarudi shule.
Unajua
Mfano George Oppong Weah ambaye sasa hivi anagombea urais kule Liberia, aliamua kurudi shule kwa ajili ya kugombea.
ndio. Ni kujiongeza tu.
Sasa upande wako wewe vipi? Labda unataka kuingia kwenye siasa au?
Kwangu mimi si siasa, na ikibidi kama itaruhusika fine, lakini kwa sasa hatuko katika malengo hayo zaidi, lakini kubwa ni kutaka kujiongeza zaidi kiujuzi.
Ndio.
Unajua jambo lolote bila ya kuwa umesoma, hata katika maamuzi inakuwa ni huwezi kutoa fatwa nzuri. Sasa bora usome upate kujua, hata unapotaka kudiscuss kitu na mtu unakuwa umesoma na unakuwa unakizungumzia kitu ambacho kidogo una ujuzi nacho.
Kwa hiyo umesema soma nchi gani?
Niko Sweden sasa hivi, lakini na kozi ya miaka 5 kwanza kukamata lugha yao.
Sweden. Okay, unasomea nini kule? Miaka 5.
Miaka 5. Kwa sasa hivi nimeshatafuna miaka yangu 3, bado miaka 2.
Hongera.
Kwa hiyo nikimaliza hiyo kozi ya lugha ya Kiswedish, then naingia kwenye kozi katika hii field yangu hii, mambo ya direction na utunzi pamoja na utengenezaji wa picha.
Kwa nini sasa umechagua kusoma kwa muda mrefu hivyo, miaka 5 kwenye kusoma? Baada ya hapo ndio uanze kusoma kozi yako ya filamu na vitu kama hivyo.
Unajua ni sawa.
Kwa hiyo almost unatumia hata miaka 7, miaka 8.
Ni sawa, ni sawa ndugu mtangazaji. Kikubwa ni kwamba nchi niliyo hiyo ndo system yao wanaotaka, kwa sababu bila ya kuwa umejua lugha yao nchini Sweden huwezi ukapata kitu chochote kile cha kusomea kile unachokihitaji kwa wakati ule, kwa sababu hawakubali lugha nyingine yoyote zaidi ya Kiswedish. Kwa hata kama umejaliwa labda ulikwenda Norway, ulikwenda Canada, ulikwenda Marekani, ulikwenda yaani nchi nyingine yote unaijua wewe, na ukapiga mayai yao ya nje kule na ukapata masomo yako vizuri, lakini ukikanyaga pale unaanza sifuri kwa lugha yao.
Okay. Lakini Cloud, kwa level yako ya kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania, kulikuwa na haja gani ya kwenda kusoma?
Ndio. In such kwamba brother, wanasema kwamba kusoma hakuna time. Wakati afya inaruhusu na akili bado zinayoyoma, ukipata fursa itumie.
Nini ambacho nafikiri unakimisi wewe kama wewe mpaka ukaamua sasa ujiongeze sasa?
Mimi of course namisi vitu vingi sana, kwa sababu leo unajua Tanzania tasnia yetu bado imekuwa ni tasnia mazoea, wakati wenzetu sasa hivi wanafanya duniani business. Tasnia ya filamu ni kitu kikubwa sana, lakini bado kukosa uelewa Tanzania tulio wengi tunafanya vitu kimazoea, na mwisho wa siku tunakaa tunawalaumu mashabiki kwa nini wanatulaumu, lakini hujiulizi kwa nini unalaumiwa.
Filamu ya Tanzania kwa sasa hivi, Bongo Movie kiujumla, inasemekana lakini kwamba imeporomoka sana tena sana.
Ndio.
Wewe kama msanii ambaye ulikuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, unaweza kuzungumza vipi swala hili?
Niseme kitu kizuri kwa ndugu wa wasikilizaji katika kipindi chetu hichi, watazamaji, ni kwamba hakukuwahi kupanda sanaa ya Tanzania, kwa sababu sanaa tulizokuwa tukizifanya sisi ni sanaa ambazo zilikuwa hazina knowledge.
Na watazamaji pia. Okay.
Ni watu tu tumeitana kwa uzoefu, tunakamata kamera, tuna act, tunaigiza, lakini duniani kote hakuna mtu anaigiza bila kuwa na certificate ya kuigiza. Hakuna mtu anaongoza bila kuwa na certificate ya kuongoza. Hakuna mtu ambaye anafanya kitu chote ambacho kiko ndani ya tasnia bila kuwa amesomea. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba hakukuwa na sanaa huko nyuma. Kwa hiyo hata leo mtu akisema sanaa imeropoka, kwa sababu mimi nataka nitajie lini ilipanda sanaa. Isipokuwa sasa hivi ndio mimi naanza kuona kwamba sanaa inakwenda kupanda. Leo waone kama ndugu zetu hawa katika kundi la Timamu, familia yangu hii mpya hii, ni watu ambao wamekuja mapema sana na wanachipukia vizuri, kwamba mtu ambaye yuko nyuma yao ni mtu ambaye ana knowledge, amesoma.
Okay. Yeah, inafanya vizuri sana. Ya kweli, amesomea.
Sawa sawa, tunamzungumzia Tiko. Kwa hiyo hata anapokuwa anawapa vitu, ni anawapa vitu ambavyo yeye anavijua.
Sasa leo unakuja kushangaa mtu kama Tiko anaweza akawatrain hawa sasa hivi wanakuwa na majina makubwa. Sio kitu cha bahati, ametumia upeo, ametumia technique.
Ya kweli.
Kwa bila kusoma asingewafikisha hawa. Pamoja na kwamba hawa wana vipaji, lakini mtu ambaye yuko nyuma amewasimamia, ametumia elimu yake ya kutosha.
Naam.
Yeah.
Asante sana Cloud, kwa haraka haraka sana kwa sababu pia mmechelewa kufika hapa studio. Tuongelee filamu yako ambayo imefanya umesema umeifanya Sweden na inazinduliwa hapa nchini Tanzania, Mlimani City.
Ndio brother.
Mhm.
Ni filamu inaitwa Usijisahau na ni filamu ambayo itakuwa ni aina yake, na hii ni filamu ambayo ni oda maalum.
Usijisahau. Mhm. Okay.
Napozungumzia oda maalum ni kwamba ni filamu ambayo ni hususan sasa kwa wadau wa Tanzania.
Okay.
Yaani hii filamu hashawishiki msanii kuitizama kwa sababu msanii yuko ndani ya chama hiki, hapaswi kuona hiyo filamu.
Ndio.
Yaani hii tunawataka wadau wale ambao leo ukimwambia Bongo Movie akuulize Bongo Movie ni kitu gani, hao ndo tunawataka waje Mlimani City kwa wingi, waje waone mapinduzi ya filamu Tanzania.
Okay. Okay. Hii filamu ya Usijisahau umeshirikisha wasanii kutoka Sweden au ulichukua wasanii wa Tanzania ukawagharamika?
Wahusika wakuu tulimgharamia ndugu yangu Suleiman Barafu, dada yangu Wastara, na mwisho wa siku tukamchukua meneja wangu, ila tulimchukua kwa vitu viwili.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwanza alikuja kwa sababu kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia, lakini wacha tu nikichomoe kidogo kiaina, kwa sababu umenipuna, wacha nikunuke kidogo.
Yeah, kwenye PAPASO, okay. Mhm.
Yani alikuja meneja wangu kuja kufanya research kwa hawa ndugu zetu hawa Bitoke, Mama Ashura pamoja na Mjeshi.
Okay. Ndio.
Tuna mpango kuwapeleka Sweden na wao kwa ajili ya kufanya show moja kubwa sana kule nchini Sweden.
Mm. Mjeshi unajisikiaje siku hiyo?
Sasa baada
Kupanda pipa kwa mara ya kwanza eh? Ah, ushapanda sana pipa.
Yeah, itakuwa mzuri. Yeah, mimi nishapanda sana mapipa kipindi kile ya oili.
Eh, Bitoke ndo bado.
kwa hiyo tulikuja ku arrange kile kitu, halafu tukatumia ndege wawili kwa jiwe moja, na pale pale akaamua kuedit hiyo filamu ya Usijisahau.
Okay. Mm. Ya kweli.
Kwa hiyo ilikuwa filamu ya Usijisahau ije editiwe Tanzania, lakini baada ya kuja kule, kwa hiyo akamaliza editing, ikawa bado masalia machache ndio tumekuja kuyamalizia hapa Tanzania.
Okay. Ah, okay. Na kwa sababu umekaa kule kwa muda mrefu, miaka 3 sasa huko Sweden.
Ndio.
Naamini kabisa kwenye hiyo filamu yako umechukua wasanii wa kule pia angalau wawili watatu kuwashirikisha au
In search si wasanii, lakini ni wafanyabiashara na ni wadau wa kule ambao wana upenzi wa kuigiza na wanasikia Kiswahili na wao wakapenda kushiriki. Kwa hiyo tunaweza tukasema kama ni wasanii, lakini hawakuwa ni wasanii, bado tumewapa nafasi na wao kushiriki.
Cloud, nashukuru sana ingawa muda leo haitoshi sana.
Karibu.
Labda mwisho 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 kabisa kwa dakika moja tu unamwambia nini mtazamaji wa TBC1 na vile vile msikilizaji wa TBC FM kwenye PAPASO?
Mimi naomba tu wapenzi wa vitu vya nyumbani, na hata kama vinakuwa vina mapungufu wasivichoke kuvishauri ili tuweze kufika mbele zaidi.
Mhm. Okay.
Sasa kama wewe ni mteja mpya wa Uber, download app ya Uber kisha weka promo code ya Timamu. Utasafiri umbali wa hadi shilingi 6,200 bure kabisa.